Huu ni mtaa wa Chang'ombe A, kata ya Chang'ombe, Dar es Salaam. Kwa takribani siku 7 eneo hili limekuwa na majonzi. Wazee kama hawa na wengine wengi katika eneo hili wakiwa na majonzi mara baada ya ndugu wao mpendwa ambaye alifariki takribani siku 8 zilizopita, bado hawajui lini watamzika, ingawa wanasema bado ni eti eti tu mpaka aweze kutimiza fedha takribani milioni 1 ambazo wanapaswa kulipia maiti katika hospitali kuu ya taifa Muhimbili, Dar es Salaam. Lakini alikuwa akiishi humu hapo awali. Hizi ni sauti za baadhi ya ndugu na jamaa wakizungumza kile ambacho wanadhani serikali na wadau mbalimbali wanapaswa kuwasaidia ili waweze kumzika ndugu yao mpendwa.
Kwa sababu kila siku tunafuatilia, kila tunavyoenda wakisema toeni 800,000 tunachangiwa, tukienda kule bili inazidi kuongezeka, na tunavyoenda monchwali kila siku vinaongezeka. Sasa kutokana na hali yetu sisi ya chini ndio tulikuwa tunaomba msaada, unaona, kama ndugu jamaa marafiki watusaidie ili mradi mtoto tumuhifadhi.
Mimi naona sio haki kutokana na mara ya mwisho kabisa marehemu kabla hajafariki kuna kipimo ambacho tulikuwa tumemwambia dokta mwenyewe alisema kwamba kuna kipimo ambacho anataka kumpima baada ya kile kidonda kilikuwa kinamwaga usaha, kwa sababu siku hiyo tumemkuta amedondoka chooni peke yake. Baada ya kumkuta amedondoka chooni peke yake, ikabidi tukamnyanyua tukampeleka mpaka pale kitandani, tukamsafisha safisha. Tulivyomaliza pale kidonda kile kikaanza kuleta mabadiliko ya kumwaga usaha pamoja kutoka na maji maji. Tukamuuliza daktari wake, tukamwambia tatizo ni nini? Akasemaje tatizo mimi inabidi mpaka nimpime ndo nijue tatizo liko wapi. Yaani siwezi kumgusa mgonjwa wenu mpaka mtoe shilingi 83,000.
Leo kulingana kwa kila endapo tunapokwenda tunazidishiwa mazungumzo ambayo ya uongo uongo. Tuliambiwa toeni laki sita. Tumetoa 600,000. Tumeambiwa kwamba bwana ngoja kwamba hii nanio kadi kwanza ipandishwe juu kwa mkurugenzi. Ikishajazwa fomu na ikisharudishwa kwa hiyo mkurugenzi atapokuwa kaamua vizuri mtachukua nani mwili wenu.
Stand up Vox Pop. Mama wa marehemu Bibi Anna Zuaro na bibi wa marehemu wameiomba serikali na wadau mbalimbali kuona namna wanavyoweza kuwasaidia, kwani wao mpaka sasa hawana fedha za kuondoa mwili wa mpendwa wao, huku gharama za kuhifadhi mwili huo zikizidi kuongezeka.
Wamezuia maiti, wanadai mpaka tulipe milioni 1.5 ndio tupate mwili wa marehemu. Tumeshalipa 800,000, hatujapewa maiti bado.
Uongozi wa mtaa wa Chang'ombe umesema umefanya juhudi nyingi tu zikiwemo za kuchangisha fedha kwa wananchi na wadau mbalimbali, lakini mpaka sasa bado hawajaweza kufanikisha kiasi cha fedha kinachohitajika Muhimbili, ambapo gharama za mochwari pekee mpaka sasa zikiwa ni shilingi 210,000. Hata hivyo, juhudi za ITV za kutaka kuzungumza na uongozi wa Muhimbili ambazo ziligonga mwamba Julai 4 baada ya maafisa hao wa Muhimbili kutokuwa na jibu sahihi. Hatimaye baada ya saa 24 uongozi wa Muhimbili unakiri mgonjwa huyo alikuwa amelazwa katika wodi ya Kibasila chumba nambari 9 na deni lake zima alilokuwa akidaiwa ni zaidi ya shilingi milioni 1.4 milioni, lakini kwa sasa wanasema wameamua kusamehe deni hilo na kutoa wito kwa Watanzania kujiunga na bima za afya.
Jamii tuelewe, ni vizuri watu tukatambua umuhimu wa kuchangia huduma za afya ili kusudi hospitali iweze kupata fedha za kutoa huduma katika mfumo ambao ni endelevu. Naomba niwaambie, unapomhudumia mgonjwa ina maana unatoa rasilimali kutoka mfuko A kupeleka mfuko B ili mgonjwa aweze kuhudumiwa. Hapo ulipotoa unahitaji kurejesha ili atakayekuja kesho aweze kuhudumiwa.